Yes bana, katika ngome ambazo zilikuwa zinaaminika ni ngome ya kaskazini, na watu wengi walikuwa wakiamini ya kwamba hii ndio ngome ambayo katika maisha yao yote watabaki chini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa namna ambavyo walifanikiwa kukipa nafasi. Lakini achilia mbali na hilo, kwa namna ambavyo upinzani wamekuwa na nguvu katika kanda hizo ya kaskazini, ila kikubwa ambacho kimetokea kwa mwaka huu ni kitu cha tofauti, kwani tunaona kuna baadhi ya moja za wilaya zilizopo katika mkoa wa Kilimanjaro wameweza kuwakataa kabisa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hasa viongozi, hasa mgombea wao wa urais ambaye anafahamika kama Tundu Antipas Lissu, chama kiliyemwamini na kumpa nafasi ya kupambana na Dr. John Pombe Magufuli katika nafasi ya kutetea kiti cha urais, na mmoja wapo anapaswa kuiongoza nchi katika kipindi cha miaka 5 kuelekea Oktoba 28 mwezi wa 10 mwaka 2020. Of course kuna clip hapa ambayo mimi na imani itakushtua. Ni clip ya wananchi kutoka katika wilaya moja huko mkoani Kilimanjaro wakimzomea mgombea katika tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye ni Tundu Antipas Lissu kama ambavyo nimekwambia. Na of course clip hiyo imenisikitisha sana, kwani ni moja ya viongozi ambao watu wengi wanaokubali sana, lakini achilia mbali na hilo, kwa namna ambavyo wananchi waliweza kulichukulia swala hilo, na ukilinganisha hii ilikuwa ni ngome ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo na ilikuwa kaskazini, ila kikubwa ambacho watu wengi wanakipima na wanapima uzito kwa sasa ni kuangalia ni nani aliyewaletea maendeleo, lakini pia ni nani ambaye ataelekea kuwapa maendeleo katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Bana, mimi nisikuchoshe sana, mpata time ya kuweza kutazama klipu hiyo ambayo inamhusisha Tundu Antipas Lissu kwa kile ambacho kimeendelea, kwa kile ambacho kimefanyika. Kisha baada ya hapo usahau kudrop maoni yako hapo chini ya kwamba kitu gani ambacho umekiona kwa upande wako, lakini vile vile una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Behind the MIC, behind the mic, the one and only, the super special ambaye nimekusogezea hili, nimekusogezea habari hii ama.
Marungu na mawe. Tukimpa urais atatufanyia nini? Inaonyesha wazi kabisa kwamba huko alikotoka hiyo miaka mitatu aliyokaa huko nje, kuna maelekezo ambayo mabeberu wamempa kuja kuifanyia nchi yetu. Sisi hatutakubali aje amtukane Rais Magufuli kwenye wilaya yetu ya Hai na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio wamejitoa maisha yao kwa ajili ya wananchi. Sisi tutamlinda rais, tutamlinda DC, na tunataka kuambia kwamba wilaya hii uhuni ni mwisho na hatutakubali. Tumewatumia salamu zao kwa Mbowe, tunamtumia na Lissu na madiwani wao na wabunge wao. Tunataka tuonyeshe kwamba hii wilaya sasa tumeamka.
Sisi tuna matatizo mengi. Tuna matatizo mengi ambayo tunataka tuyapeleke sehemu ambayo inatakiwa ifike. Wewe unakuja kipindi cha kampeni, elewaje? Sema. Unatuzingua. Usije kipindi cha kampeni, njoo kipindi cha matatizo yetu sisi wananchi. Njoo tusikilize. Lakini ukija kipindi hiki hatukuelewi. Umefanya nini? Umefanya nini? Hatujatumwa na CCM. Sisi hatujatumwa na CCM. Sisi ni vijana wa wilaya ya Hai ambao tunatetea haki yetu ya msingi.
Sisi kama wananchi tulitangaziwa jana kupitia vyombo vya habari, kupitia magari kwamba atakuja mgombea kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye ni Tundu Lissu kuhutubia wananchi. Narudia tena, alisema atakuja kuhutubia wananchi. Sisi kama wananchi unavyotuona hapa, kwa umoja wetu tukaenda kumsikiliza mgombea. Tulivyoenda kusikiliza, tayari wapinzani waliokuwa wamevaa nguo za Chadema, nimewatambua kwa sababu walikuwa wamevaa nguo za Chadema, wakaanza kutupiga mawe, wakaanza kutudhalilisha, wakaanza kutupiga marungu na kuwatunyang'anya simu. Mpaka sasa hivi wengine hatuna simu, wengine hatuna viatu, wengine waliokuwa na watoto wao, wengine waliokuwa wameambatana.
Wilaya ya Hai sio ya majaribio.
Bahati nzuri tunashukuru Mungu, jeshi la polisi lilikuja likaingilia kati. Kikubwa zaidi kilichotuuma sisi kama raia wa Tanzania, alikuwa wanamkashifu amiri jeshi mkuu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli.
Tumeshangaa kumekuwa na fujo, watu tumepigwa na watu wameumizwa mpaka sasa hivi. Sijui kama kweli kama watu wamekuja kufanya kampeni au kuumiza watu. Maana kama ni wamekuja kufanya kampeni au wamekuja kutafuta wadhamini, wasingekuja na marungu, wasingekuja na mawe, wasingekuja na visu, wasingekuja na mapanga. Tumeshangaa tukaona hichi kikundi Chadema ni hivi, ni kikundi cha magaidi au nini? Watu waangalie sana hicho chama, kiangaliwe zaidi, kichunguzwe, kwa sababu hicho chama kinakuja kama magaidi na unakuta kwamba wanapokuja wanatukana viongozi wa ngazi za juu. Mtu anasema kwamba rais hajafanya kitu, na wakati tunaona kwamba barabara zinajengwa, kuna reli inajengwa, juzi juzi reli imefika Arusha, kuna ndege, kuna viwanja vya ndege vinakarabatiwa na mambo